Anza nasi, tumika nasi, abudu nasi, gundua yako tofauti.
Hoja ya tisa, unapokabiliana na mambo inabidi uyaweze katika namna chanya, kwa namna hii nyingine. Ona mbegu ya uwezekano kwa kila jambo. Ona mbegu ya uwezekano kwa kila jambo. See the seed of possibility in every problem. Kwa kila jambo lililokunyanyasa limekuonea, kwa kila jambo ambalo limekuvunja moyo, kwa kila jambo, taja lolote, uwe ni utasa, taja lolote, kuwe ni kushindwa katika mitihani, taja lolote, iwe ni familia yako haisongi mbele wala hairudi nyuma, taja lolote, yawe mambo ni magumu ndani ya darasa, kuwe ni kukataliwa, taja lolote. You must see the seed of possibilities in that problem. Lazima uone mbegu ya uwezekano ndani ya shida. Haleluya, haleluya. Lakini kwa Kiingereza kingine inaongelea, inasema sublimate. Sublimate. Neno hili sublimate limetokana na neno la chemistry la kisayansi ambalo kitu ambacho ni yabisi kinabadilika moja kwa moja inakuwa gesi au hewa pasipo kupitia maji. The solid changes direct to gas without passing the liquid state. Kitu ambacho ni kigumu kizito, tuko pamoja, kimechanganya ni yabisi, kinaweza kugeuzwa moja kwa moja kutoka hali ya uyabisi kwenda kuwa hewa. Sublimate. Na mimi nataka uone namna hiyo katika shida ulionayo, katika changamoto ulionayo. Mimi ninatabiri mambo ya kicheko, mimi ninatabiri mambo ya furaha, mimi ninatabiri mambo ya ushindi. Ninaona shida yako ikisublimate, yani ikibadilika kutoka hali ya ugumu kuwa hali ya wepesi kama hewa. Ninaona ugonjwa wako ukisublimate. Oh, I see the seed of possibility in that sickness. Ninaona mbegu, ninaona mbegu ya uwezekano, ninaona mbegu ya uponyaji katika ile shida. Sublimate. Haleluya, haleluya. Haya ndiyo mambo mazito ambayo mashahidi wa imani waliona, ambayo watu waliotutangulia kumwamini Yehova waliona. Unaweza ukabadilisha mlima ulio nao kuwa chimbo la madini. Unaweza ukabadilisha mlima ulio nao kuwa chimbo la dhahabu. Yaani ndani ya mlima ulio nao, wakati wengine wanatoa majasho, wanapanda milima, wanakaa, they are exhausted, wameishiwa nguvu, wamekaa, wamenyong'onyea, maana mlima ni mbaya, umewachosha watu wengi. Lakini ninataka niseme katika jicho lako la kiroho unaweza ukabadilisha huo mlima kuwa chanzo cha chimbo la dhahabu. Angalia katika Biblia, angalia mwanamke Ana ambaye yeye tumbo lake lilifungwa, tumbo lake lilifungwa, na hata kina Penina wake wenzake wakamcheka, wakasema ni tasa, huyu atakufa bila mtoto. Ana akabadilisha shida yake ya utasa kuwa chimbo la dhahabu. Ana akabadilisha kilio chake, akabadilisha huzuni yake, akabadilisha aibu yake kuwa chimbo la dhahabu. Yaani Ana badala ya kulia, Badala ya kushughulikia shida, badala ya kushughulikia malawama, badala ya kushughulikia mambo mengine, yeye alibadilisha mazingira. Badala ya kulia na kutokuonekana ndani ya kanisa na kutokuonekana mbele za Bwana, yeye akajihudhurisha mbele za Bwana. Yaani ile shida ikazidi kumsogeza mbele za uwepo wa Bwana, mlima ukazidi kumsogeza mbele za uwepo wa Bwana, akawa anapata chimbo la dhahabu. Shida lazima ikunoe. The temptation or the problem will not leave you untouched. Yani shida au changamoto haiwezi kukuacha wewe, haiwezi kukuacha wewe bila kuguswa. Lazima shida ikuguse, lazima ikuache mabadiliko. Haleluya! Unapokaa ndani ya shida ukiwa na mtazamo chanya, unapokaa ndani ya maumivu ukiwa unaona mbegu ya mabadiliko, iko mbegu ya mabadiliko, iko mbegu ya faida ndani ya shida. Lazima utoke ukiwa na ushuhuda, lazima utoke ukiwa una furaha, lazima utoke ukiwa umejengwa katika jina la Bwana aliye hai. Oh, haleluya, haleluya.
Anza nasi, tumika nasi, abudu nasi, gundua yako tofauti, tofauti, gundua yako tofauti.